Bana, safi safi kabisa. Kwa majina naitwa Jonathan. Ninachokifanya mimi ni producer, naishi hapa Fort Worth, Texas. Kwa mambo jinsi yanavyoendelea kwenye mtandao, wala watu naona wana posti vitu, wengine wanasema sio mkweli. Yawezekana anataka kumchafulia jina, kwa sababu hata kazini mimi kuna watu tunafanya kazi nao. Kwanza nilikuwa sijui kinachoendelea mtandao, nimeajulia kazini tu, nikaona marafiki tunaofanya kazi nao wanakuwa wanaangalia tena wanahuzunika, wengine wanakuwa hawaelewi, unaona. Sasa na mimi nikaangalia zile clip nikasema, bana, mbona hawa watu ni kama vile nawafahamu, huyu jamaa naye semekana kama alitapeli, mbona na mimi namfahamu jamaa. Ya wakasema huyu dogo yawezekana huko anataka kumchafulia jina kwa sababu ni mtu maarufu sana huyu Joshua Promise. Ya. Nikasema yawezekana huyu dogo ni mkweli kwa sababu kuhusu Joshua Promise na mimi niliwahi kutapeliwa naye pesa. Kwa sababu mimi ni producer wa nyimbo za audio. Kwa hiyo nikamwambia kama na mimi anitapeli. Sasa nilipoona vile, mimi nikasema haya mambo nitaweka wazi kwa sababu mimi ni kama vile nilikuwa nimeshanyamaza, nilikuwa nasema tu kidogo kwa marafiki wale ambao ni wa karibu sana, lakini sikuyaweka mtandaoni jinsi mambo yalivyokuwa, kutapeliwa nini, sikuyaweka mtandaoni. Lakini kwa sababu ninaona huyu jamaa atakuja kuharibu kizazi kipya na kuharibu injili ya Bwana, kwa hiyo ndo nimeamua kuyaweka wazi kabisa ili watu wajue kama Joshua Promise jinsi alivyo. Na mimi naweza kusemesha ukweli, Joshua Promise sio mtumishi wa Mungu. Yeah, sio Mkristo. Maana yeye tu naona ni kama vile anataka kufanya kama kibiashara tu anachokifanya. Ya, alinitapeli mimi, nilikuwa producer, yeye alikuwa na kaseti nyingine, alikuwa bado hajahamia hapa Dallas, Texas. Ndipo alikuja hapa tena nani Texas, Dallas, maeneo ya Dallas huko. Sawa, alikuwa anajua kama mimi ni producer tangu zamani. Unaona? Sasa kaniita, akasema bana, mimi niko hapa Dallas, nimekuja na ndege, sikuja na gari, kwa hiyo naomba kuna nyimbo tatu ninazo. Tukaongea bei kila kitu, nikamwambia wimbo mmoja mimi kama una beat, yeye alikuwa na beat, naweza kurekodi kwa $100, kwa hiyo zote tatu $300. Akasema okay, haina shida. Kwa hiyo akaniambia nimfuate kule kwa sababu yeye alikuwa ana gari, na kutoka nyumbani hapa Fort Worth mpaka Texas, mpaka kule Dallas ilikuwa ni kama dakika 56 hivyo, ni kama saa nzima tu. Kwa hiyo moja kwa moja nikamwambia bana, sasa huko mbona ni mbali? Aliponitumia address nikaona ni mbali, ni kama dakika 56. Unaona? Nikamwambia mbona ni mbali, sasa itakuwaje kwa mambo ya usafiri, maana natumia gesi, unaona? Sasa hiyo pesa 300 utakayonipa kwa hizo nyimbo naona itaishia kwenye gesi tu. Unaona? Akasema bana, ndio hivyo unaweza kunisaidia. Nikasema au jamani, rafiki sana tangia huko Nyarugusu camp. Unaona? Nikafanya hivyo tu, nikasema ngoja niende nimsaidie kwa sababu ni kazi ya Mungu na mimi pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nikasema ngoja niende nimsaidie tu. Sawa, ameniomba tu, hata kuonana naye ni kitu cha thamani sana. Unaona? Tusalimiane, tufanye nini? Unaona? Sasa nilipoenda nikaanza kupanga vyombo, mimi nichukua vyombo vyangu kila kitu nikakunja, nikaweka kwenye gari langu, nikafika pale Dallas nikaanza sasa kuweka mitambo pale pale pale. Akaanza nyimbo ya kwanza, akanipa beat kwa sababu kuna producer mwingine ambaye alikuwa ameshatengeneza beat pale. Mimi nilikuwa tu ni kurekodi sauti moja kwa moja ya afu na mtu nikimaliza nilikuwa Kwamba nitumie producer mwingine ambaye alitengeneza beat. Ya, sasa nikarekodi hiyo siku kwa sababu nyimbo zake zilikuwa ni ngumu ngumu hivi, alikuwa hajakalili zile nyimbo, alikuwa anasoma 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 na bana ka kipande anarekodi, tunakuwa tunasimamisha, zilikuwa ngumu. Kwa hiyo hiyo siku nilifanikiwa kurekodi nyimbo mbili, unaona, siku moja, kwa sababu na mimi nilikuwa naenda mida ya saa 10, saa 10, kwa sababu nilikuwa na kazi nilikuwa naifanya ya usiku. Unaona, nilikuwa naenda mida ya saa 10 kwa sababu nilikuwa natoka kazini saa 1, nilikuwa naingia saa 5 usiku, unaona. Alafu natoka saa 1 asubuhi pale, nafika nalala. Kwa hiyo ikifika saa 10 ndo nilikuwa nafika kule Dallas na tunafanya hayo mambo. Na nilikuwa natoka pale pale kwanza, nilikuwa hata sinani, nilikuwa natoka pale pale kwa sababu nilikuwa natoka usiku sana naunganisha moja kwa moja kazini. Ya, kwa sababu nisingeenda nyumbani tena kwa sababu muda wa kazi ulikuwa tayari umefika. Ya, hapo nikarekodi hizo nyimbo mbili, nikarudia kwa siku nyingine tena, tukapanga, nikaenda kurekodi nyimbo ambayo ni ya mwisho. Nikairekodi nyimbo ilikuwa ya Lingala. Ya, hata hii hapa, maana watu, unajua watu wengi wanasema unataka kumchafua jina sijui nini. Hii mimi naitwa Jonathan, na hiyo studio, jina la studio ilikuwa inaitwa UAM Record Studio. Kwa hiyo hii mnaweza kusikia ni sauti ya Joshua, ya ndio hii hapa.
UAM Record, Jonathan.
Yeah, UAM Record ameshasema yeye ni sauti yake, mnasikia? Yeah. Msikia ndio hii hapa. Maana watu hawaamini. Hata nilikuwa nimeshaibana kwa sababu. Yeah. Ya ndio hiyo. Ya nyimbo ilikuwa ndio hiyo, kuna zingine zilikuwa nyimbo tatu, nyingine ilikuwa hii. Yeah. Na unasikia hapa alikuwa anaanza na nani, na jina la studio ya kwangu, ili watu waamini, maana watu kwa kuwaelewesha.
Joshua Promise. This is amazing way. UAM Record, Jonathan.
Nasikia kama amesema hii UAM Record Jonathan. Ya, ilikuwa ni yeye aliniomba tu aviseme kwa sababu nikamwambia haina shida. Ya. Kwa hiyo nyimbo ndo hizo, kuna nyingine tena ilikuwa ya nani kama mama, ya na yenyewe naona siku hizi ameshaibadilisha. Ya, nyimbo zilikuwa hizo, si kwamba mimi niko namsingizia, kwa sababu siwezi nikamsingizia Joshua Promise, na nilishangaa sana kwa kilichotokea kwa sababu alikuwa rafiki yangu sana sana kabisa. Ya, kwa hiyo mambo yakawa hivyo, nikamaliza kumrekodi zile nyimbo, unao, nikabaki sasa nikutumia yule producer ambaye angemix. Sasa nikaenda tena kwa siku nyingine ambayo ndio hiyo ya tatu niliwaambia nilifanya kazi naye kwa siku tatu. Nikaenda moja kwa moja kutuma zile data kwa yule producer ambaye alikuwa ametengeneza beat ili azimix ambatanishe na zile nani na zile sauti ambazo nimemrekodi ili mambo yakae sawa, itoke nyimbo. Basi pale pale sasa nilipomaliza nikamwambia Joshua, unaona tayari nimeshamaliza na unaona nimetumia na mimi gharama hapa. Kwa hiyo ukiangalia muda wa kutoka hapa na kule ni kama nilitumia masaa 5 tukiyaweka pamoja, na masaa 5 hapo ukiangalia gari ni pesa nyingi, ni pesa nyingi. Yeah. Kwa hiyo nikamwambia bana, nipe pesa sasa niondoke kwa sababu nimemaliza. Pale pale akaniambia bana, naomba kweli unihurumie kwa sababu benki yangu naona ninatokea kwenye state nyingine. Hicho kipindi alikuwa hajahama, alikuwa anakaa state nyingine, lakini alikuwa amekuja hapa Dallas kwa pastor mmoja, sijui kama ni pastor sijui nini.
Wakina Fideli wanamfahamu kwa sababu na tulikuwa tunakutania pale pale. Unaona, huyu Fideli wa na ile kwaya ya Dallas pale ile Philadelphia wanamfahamu sana, walikuwa wanaona hayo mambo, na wale waimbaji ndio walikuwa wanaitikia, wanamsaidia kuitikia ya kuimba chorus, ya wanajua kila kitu ya. Kwa hiyo moja kwa moja kaniambia benki yangu wameifunga kwa sababu niliitumia sana hapa kwa estate, unaona, wakawa wameifunga kwa muda kidogo. Kwa hiyo kaniambia nikifika pale, we kesho nitapanda ndege moja kwa moja, nikifika pale tafika naenda kwenye benki niwaambie wafungue nani benki yangu ili nikutumie hizo pesa. Nikamwamini tu, hata sikubisha, unaona. Nikamwambia bye, haina shida, unaona. Sasa nikaona siku zinaenda kama wiki naisha. Kwanza kabla wiki haijaisha nilimuuliza sorry, nimuuliza bana, vipi umeshafika? Akaniambia bana, tayari nimeshafika. Yani ye mwenyewe ndo alitangulia kuniambia yale mambo yako niko naangalia hii niyaweke vizuri. Nikasema okay sawa, nikawa namwamini tu kwa sababu nilikuwa na pesa, sikuwa na haraka, nilikuwa na pesa za kutumia. Yeah. Nilikuwa na kazi tena pia. Moja kwa moja sasa nikaona wiki naisha, wiki nyingine naisha, hata wiki tatu ziliisha. Ndo nikaanza kusema sasa mbona unanyamanza, vipi ile pesa, mbona hausemi? Unaona? Akaniambia bana, unajua mambo ya Cash App mimi wamenifungia, ningekuwa nimesha kutumia tayari. Nikamwambia sasa mbona hujaniambia? Unaona? Akasema bana, niko busy sana, unajua huku kazi na nilikuwa hapa siko, unaona. Sasa mambo yamesha kuwa vibaya vibaya. Nikamuelewa vile vile. Akasema nitarekebisha tena, nitakutumia usijali. Tukawa tu tunaokotana okotana hivyo. Sasa ikafika siku nikaona jamaa anaanza kuniambia bana, mimi naona kutuma pesa kabisa imeshindikana, kwa sababu niliendelea kuwa namsumbua sumbua. Mimi kwa sababu naelewa mtu kama anaanza kunitapeli ninakuwa nimeshamuelewa kabisa. Nikaona huyu jamaa nitapeli kabisa, kwa sababu nimeshatuma data kila kitu kwa yule producer mwingine. Hapa inaonekana kama huyu jamaa amenitapeli kabisa. Yeah. Nikaanza kumwambia basi tumia Zelle. Akasema mimi Zelle sina. Unaona? Sina kabisa Zelle. Nikasema huyu mtu yuko Marekani hana Zelle kivipi? Unaona? Nikamwambia basi kama hauna, lakini kama una pesa tafuta rafiki yako hapo hapo ulipo, umpe cash aingize kwenye benki yake, afu anitumie kwenye Cash App. Unaona? Akasema mimi kweli hapa sina ndugu ambaye yuko karibu ambaye naweza kumpa hiyo pesa autumie. Sasa moja kwa moja nikaona kama ni utapeli. Kaanza kuniambia, kwa sababu nilikuwa nimeshamwambia tangu zamani kama nina marafiki zangu maproducer ambao wako Afrika tunafanya kazi nao, kama ni mtu ambaye anaimba anataka kuingiza gita, kwa sababu mimi sijui kupiga gita, kusema eti naweza kupigia mwimbaji, hapana. Nilikuwa nawapa kule Afrika wanaingiza gita, alafu mambo yanakaa sawa. Sasa kaanza kuniambia, oh, kama una maproducer kule ambao wana nani, ambao unaweza kuwatumia pesa niambie, kwa sababu kuna njia natumia ya kutuma pesa kule Afrika ya M-Pesa, naweza kuwatumia, ama kama kuna vitu nafanya kule Afrika, unaona, unaweza kuniambia hizi pesa nizitume Afrika. Nikamwambia bana, sasa wewe mimi ndo nikufanyia mambo hapa, sasa unaniambia hii tutume Afrika tena wapi na wapi, vinahusiana wapi na wapi? Kaniambia kwa sababu kutuma hapa vimeshindikana, lakini Afrika nikituma pesa zinaenda. Sasa moja kwa moja ikawa kuna jamaa mmoja ambaye tulifanya kazi naye, unaona, aliniingizia nani nyimbo, kwa sababu kuna kwaya tena pale pale Dallas, nilichukua nani, nilichukua nyimbo kama 6, ile kwaya ya Fideli, sijui inaitwa Philadelphia, sijui nini, wale wakina Fideli warekodi kama nyimbo 6, yeah. Ikawa sasa kuna producer ambaye anisaidia kutengeneza zile biti na gita, unaona. Sasa nikamwambia tumia pesa hii namba, unaona. Akasema okay, nitatuma.
Pesa. Sasa nikaona jamaa siku yote imeisha, yule jamaa ananiambia mbona huyu jamaa hajatuma pesa? Nikasema ngoja nimcheki kwanza Joshua nione, nimuulize kama alishatuma. Akaniambia bana, pesa nimeshatuma zamani. Nikamwambia sasa jamaa ameniambia kama hajaiona. Unaona? Akaniambia angalie vizuri sasa, mimi nimeshatuma kabisa zamani. Yule jamaa nikamwambia amesema ameshatuma, akasema mimi sijaiona. Unaona? Sasa Joshua nikamwambia yule jamaa amesema kama pesa hajaiona ile dola 50. Unaona? Basi wewe angalie uirudishe. Akaniambia haitawezekana kwa sababu imeshapita madakika. Nikamwambia mimi mbona hata nikituma ipite siku lakini yule mtu kama hajapokea pesa mbona nikirudisha narudi, lakini wanakawia tu kunipa kurudia kwenye benki yangu, lakini wanarudisha tu. Tukawa tunabishana bishana bishana, unaona, nikaona maneno ni mengi nikaviacha hivyo hivyo, lakini nikamwambia angalia sasa mchakato wote unitumie ile pesa inayobaki hiyo tuiache tu. Hiyo tuiache hiyo dola 50, lakini hizo dola 250 unitumie, angalie namna ya kunitumia, maana siku zimepita ni nyingi. Unaona? Kabia miezi miwili ilikuwa nataka isha. Sasa moja kwa moja nikaona Joshua ameshaoa, ameoa. Na ile nyimbo sasa nilikuwa nimesha bikaushia tu. Nikaona ile nyimbo ameiposti ile ya Yahweh ikiwa tayari ni video. Nikasema huyu jamaa hajalipa lakini anaposti nyimbo tu. Unaona, nikamcheck tena nikampigia simu. Unaona? Pale nilipompigia simu tukaongea, nikamwambia bana wewe sasa nimesha kuona kama uko unanidanganya sana, haiwezekani, haiwezekani. Sasa pale pale akaniblock moja kwa moja. Na nilimwambia kwa sababu hicho kipindi alikuwa hajaoa, nilimwambia bana wewe hivi umeshaoa. Sitaki haya mambo ya kudaiana daiana, mke wako aanze kuona kama tuko tunadaiana daiana. Unaona? Pale akaniblock. Nikatafuta nyimbo, nikatafuta namba nyingine tena, nikamwona yuko hewani, nikatuma nani message. Nikaona inaenda kabla hajaisoma moja kwa moja nikampigia akapokea. Nikamwambia ni mimi Jonathan. Kwa nini uniblock man? Kwa mambo tu ya pesa ndo ukaamua kuniblock. Akasema angalia nani simu yako, mimi labda imeharibika, mimi sijakublock. Unaona? Hapo hapo kaanza kunigoea akasema bana, subiri kwanza kidogo nakupigia, subiri kwanza kidogo nakupigia. Pale pale kama dakika moja tu nikaona ameniblock tena. Nikapiga kwa sababu niliona anipigii, nikaanza kucheck nikakuta ameshaniblock. Sasa nikajua huyu jamaa ngoja niachane naye tu. Unaona? Nikaamua kuachana naye. Sasa ndo nikaona haya mambo yanaendelea tena, yanakuwa anafanya mambo kama haya, nikasema huyu jamaa anataka kuchafua Injili kwa sababu anajulikana sana huyu jamaa. Joshua Promise anajulikana kabisa ya. Sasa akiwa na tapeli hivi sio vizuri kabisa, sio vizuri. Na nilishasikia mahabari, ndio maana sikuwa nafuatilia sana. Nilishasikia mahabari kwa wengine maproducer kama nawafanyia vile. Yeah, sasa nikaona ni mtu yani ndivyo alivyo kabisa. Kwa hiyo huyu dogo huyu John watu wamuelewe, na mimi anifanyia hivyo. Yeah, wamuelewe kabisa. Ni ukweli. Maana niliona huko kazini kuna watu wengi walikuwa wanasema tu ni watu ambao wanataka kumchafulia jina. Unaona? Wakawa wanabishana bishana, ndio maana unaona mimi niliingia kati nikasema jamaa huyu dogo ni mkweli huyu John. Yeah. Kwa sababu nilisikia hata na kwa wengine, sema tu mimi ni mtu ambaye mtu tukinani siwezi yani sipendi kuiweka hadharani hadharani hivyo, kwa sababu najua tu ipo siku tutakutana. Lakini hivi imepita muda mwingi sana tangia kile kipindi hajaoa mpaka hivi. Unaona? Yaani imepita muda kabisa, ni mtu ambaye hajifikirii, ni mtu ambaye yani vilishaisha kabisa. Yeah. Vilishaisha. Kwa hiyo ni tapeli kabisa mtupu Joshua Promise, na sio mtumishi wa Mungu. Ya, na watu wamuombee tu Mungu amsaidie, maana kipaji chake itakuja kupotea tu hivyo hivyo tu, na karama anayoifanya itakuja tu kuwa bure mbele za Mungu. Maana sidhani kama tapeli ataingia atauona ufalme wa mbinguni, hawezi. Ya. Na kanisa ambazo naabudia kule wamwangalie vizuri, maana ni kuchafua, hata kanisa yuko anaichafua. Wamwangalie vizuri kabisa.
Ya, okay, asante sana, nashukuru sana. Hivyo ndo mambo yalivyo. Sawa sawa, asante.